Frank, naona unashushia.
Ya, unajua tumepata ushindi mgumu, ndio maana nashushia na Grand Malta.
Ushindi mgumu mbele ya Tanzania Prisons.
Ya, hili jambo sio ugeni kwa Prison, walishatufanyiaga tena hivyo, lakini mwisho wa siku tunashukuru tulichokipata. Niseme tu kwamba nishukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata, ni waheshimu na waheshimu Prison na pia niwasifie Yanga pamoja na viongozi, benchi la ufundi pamoja na shida zote ambazo tumezipitia. Tumetoka kufungwa mchezo mgumu kule kwa wale EF. Mungu akatupa baraka, tumepata ushindi leo hapa, ushindi wa goli moja. Kuifunga timu ngumu kama Tanzania Prison ni furaha sana kwa wanayanga, na pia kuzuia ile staili yao ya isitumike uwanja wa Taifa hapa. Tumepiga ndege mbili kwa jiwe moja.
Ndege mbili kwa jiwe moja?
Ndege mbili kwa jiwe moja kwa sababu gani? Wale wana staili yao kuku kishingo, kuku kishingo. Kuna staili nyingine watu hawa Mbeya hawa, kama unakumbuka wale Mbeya City, wana staili yao, sio staili gani. Kwa hiyo ukiruhusu staili zifanyike uwanja wa Taifa, kuna picha fulani ambayo unaiharibu kwenye uhalisia wa klabu kubwa kama Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa sisi tuheshimu sana wachezaji wetu, wametuaminisha kwamba wana uwezo wa kupambana dakika zote 90 bila kukata tamaa. Mimi niseme kwamba mchezo umeisha, Yanga ameondoka na ushindi wa goli moja. Tunajipanga tena na mchezo mwingine ambao uko mbele ya uso wetu.
Sasa hivi rasmi imerejea tena kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Namna ambavyo gepu la pointi ama gepu la alama lililopo baina yenu nyinyi na wapinzani wenu ikiwemo Simba pamoja na Azam, unalionaje?
Kwa msimu huu kwanza tuwape pole watani wetu kwa sababu wao ndio wamekuwa ni timu ya kwanza. Wao wanakaa kileleni kama status za simu. Kwa sababu gani? Wanakaa dakika mbili watu wamechukua. Wakikaa dakika mbili watu wamechukua. Hilo kwanza niseme kwamba linawaumiza kichwa sana. La pili ni kwamba niwaambie tu kwamba hawana timu ya kuishusha Yanga eti wakae wao siku mbili au siku tatu. No. Ukiona Simba amekaa kileleni jua Yanga hajacheza huu mchezo. Ukiona Simba amekaa kileleni jua Yanga labda mechi zake Simba wanamuongoza mechi zaidi ya tatu au nne. Yote kwa yote turudi tu kwa kuwasifia wachezaji wetu. Niseme tu kwamba wachezaji wote wamepambana, wametuheshimisha. Mwisho wa siku tumeondoka na ushindi kwa timu kongwe na timu yenye uwezo wa kupambana kama Tanzania Prison.
Huenda tusiwataje wachezaji wote, kila mmoja na tunatambua mchango wake ambao ameuonesha leo katika kikosi cha Yanga, lakini ubora ambao ameuonyesha leo Bernard Morrison baada ya kutokea sabu, labda lipi neno lako?
Bernard Morrison ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo anavyoitumikia Yanga kwa kuvaa jezi ya Yanga au kupambania nembo ya Yanga sio kitu kigeni. Alafu haya mambo anayofanya Bernard Morrison leo sio mara ya kwanza kuyafanya. Alishawahi kuyafanya kipindi kile tulimomsajili tu. Aliyafanya na Simba hapa. Kama unakumbuka alipiga free kick ambayo iliwafanya Simba wapauke uso, wapauke sura zao. Ukujua sura Simba ni nyani, Simba ni kenge. Unakumbuka mechi ile. Bernard Morrison piga free kick ya Aishi Manula. Kwa hiyo haya mambo anayofanya Morrison uwanja huu wa Taifa au na viwanja vingine ni kwa sababu anaitumikia nembo ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Na niseme kwamba sio Bernard Morrison peke yake. Wachezaji wote wamepambana, na ndio maana ukiangalia Bernard Morrison, ukiangalia Feitoto na wachezaji wote kuanzia goalkeeper pamoja na benchi na sisi mashabiki tumepambana vile vile. Niseme tu kwamba ili iwe ni fundisho kwa vilabu vingine kwamba mpira sio ule wa dakika 100 na ngapi. Mpira mchezo wa dakika 90. Ukiangalia
Hiyo fundisho kwa kina
kuna vilabu vingine vinacheza mchezo iwe viwanjani vya kwao vinacheza dakika 100. Si mcheza dakika 90 hapa kama unakumbuka. Tanzania Prison wametoka wanapiga makofi wanaipigia Yanga. Mashabiki wa Prison wametoka wanaipigia Yanga na sisi wenyewe tumejipigia makofi. Tumeanza unbeaten nyingine ya leo kutafuta unbeaten tena. Tutacheza mechi 50 bila kufungwa tena.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo tunaitafuta tena unbeaten ya kuvunja hii ambayo tumeiweka sisi, kwa sababu sisi ndo tumeweka rekodi na sisi ndo tutaivunja hii rekodi. Tutakwenda tena mpaka mechi 50 tena bila kufungwa.
Nje ya mchezo huu wa leo, lakini pia kulikuwa na sherehe za unbeaten za Yanga. Kipi cha tofauti umekiona? Walikuwa wakiita mini Mwananchi Day.
Hii ni rekodi ya mpira kwa Tanzania kwa sababu kucheza mechi 49.
Tuangalie huku.
Ya, kucheza mechi 49 bila kufungwa, hii ni sherehe kubwa sana. Kiasi kwamba mpaka timu nyingine yoyote Tanzania ifikie rekodi ya Yanga Afrika, mimi lazima nitakuwa na mvi au mwanangu Meida hapo OG atakuwa na mvi. Sababu gani? Hii ni vitu adimu ambavyo kama ulivyoona La Liga wameposti, nimeangalia tena ligi kuu Uingereza, ligi yao inaitwa nini? Nimeangalia wameposti, nimeangalia hawa huku kombe la dunia linakochezwa Qatar nao wameposti hii habari.
Mimi niseme tu kwamba sio hawa tu, mpaka hii rekodi ije kuvunjwa, mimi nitakuwa na mvi na bosi wako wewe Laski atakuwa na mvi. Sababu gani? Sioni klabu ya hapa Tanzania kuvunja hii rekodi. Sana sana Yanga wao waje tu wenyewe, kama tumeanza leo tufikishe mechi 50 tena tuivunje rekodi yetu sisi wenyewe.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Asante.